Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu.
Alhamdulillahi al-khaliq al-khalqi wa mudabbir al-amri al-qail fi kitabihi al-aziz. Ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Nahmaduhu azza wa jalla wa nashkuruhu ala in'amihi alayna bihadha ad-din al-hanif wa shari'ati rasulihi al-akram Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama الشاملة الجامعة المانعة، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود والحوض المورود والشفاعة العظمى يوم الدين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، معلم الناس الخير بأقواله وأفعاله وأحواله، الذي هو مثلنا الأعلى وأسوتنا الحسنة في كل شأن وأمر، وعلى آل بيته الأطهار وأصحابه الأبرار الأخيار. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Naam, leo tunaendelea na darsa yetu katika kitabu hiki cha Bulughul Marami baada ya kukamilisha mlango wa zaka na mlango wa sadaka ya kujitolea na mlango unaozungumzia mgawanyo wa zaka kama ulivyo utaratibu. Sasa hivi tunaingia katika kitabu Siyam, ambapo ndani ya mlango huu kuna masala mbalimbali ambayo tutakayoyazungumza, lakini tufahamu kila mlango una utangulizi wake, na leo inawezekana tukaishi sana katika huu utangulizi unaozungumzia masala ya funga, kwa sababu tukiingia katika kitabu moja kwa moja kuna masala mengi ambayo yaweza pengine yakawatatiza. Pamoja ndani ya hadithi hizo tutakuwa na mchanganuo kwamba hadithi hii inazungumzia nini katika ibada ya funga, ama ina masala gani katika mlango wa funga. Lakini kawaida lazima kuwe na utangulizi kuhusiana na masala yanayohusiana na zaka. Tupo katika kitabu Siyam. Neno kitabu tunalizoea sana hili neno katika mambo ya kitabu. Kitabu. Neno kitabu lina maana ya fi'alun, bi maana maf'ul, ay maktubun, ama ni kitu kilichoandikwa. Yani tunasema hadha maktubun fi siyam, kwamba haya ni masala yaliyoandikwa katika funga. Na neno kitabu ni masdar ya neno kataba yaktubu kitaban wa kitabatan wa katban. Kwa hivyo neno alkatbu katika lugha ya Kiarabu jamu shay, yani ni kukusanya kitu ama mkusanyiko wa kitu. Fayukalu kataba shay'an idha jama'ahu, husema kwamba amekusanya kitu ama ameandika kitu, yani pale atakapokuwa amekusanya hicho kitu katika masala mbalimbali. Ama katika istilahi Ya wanawachuoni ama katika sheria, neno kitabu hiya ma khutta bilqalami ala alqirtas liiblaghi alghair, ni kile kilichoandikwa kwa kalamu, tena kikawa kimeandikwa kwenye karatasi, lakini kwa lengo liiblaghi alghair, ya kumfikishia mtu mwingine kile ulichokiandika. Kuna barua zinaandikwa, kuna vitabu na kadhalika, lakini lengo ya maandishi yale ni nini? Ili watu wafikiwe na kile kilichoandikwa. Au khutwan, au jambo ambalo limeandikwa lihifdhihi anin nisyan, kwa lengo la kuhifadhiwa ili mtu asije akasahau. Kwa sababu wakati mwingine unaweza na dari yako unaandika jambo lako ili usisahau. Ukifungua ina maana unakumbuka kwamba tarehe fulani nina jambo fulani. Sasa neno kitabu hapa istilahi ya wanawachuoni wanalizungumzia ni kitu kilichoandikwa kwa kalamu, tena kwenye karatasi, halafu lengo ni nini? Liiblaghi lghair, kuwafikishia kitu kile ulichokiandika mtu mwingine, au kimeandikwa kwa lengo la kuhifadhiwa, yani kisije kikasahaulika kile kilichoandikwa. Na mara nyingi hili neno utasikia kitabu siyamu, kitabu salati, kitabu tahara. Kwa nini imeitwa kitabu? Liannahu jamaa masaila wa adillatan wa ahkaman allati takhusu siyam. Kwa maana imeitwa kitabu siyam kwa sababu kimekusanya masala mbalimbali, dalili mbalimbali na hukumu mbalimbali ambazo zinahusiana na masala ya funga. Vitabu vya fiqh, babu majaa tunasoma, mabadiul fiqhiyya tunasoma, vitabu kadhaa vya fiqh kuhusiana na masala ya funga. Lakini kwenye hichi kitabu tunasoma namna Mtume alivyofunga, alivyoelekeza ibada ya funga na namna gani funga ifungwe. Hapa tunamsoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hilo ni katika upande wa neno kitabu. Kwa maana neno kitabu tunaambiwa kwamba ni mkusanyiko wa masala mbalimbali na dalili mbalimbali na hukumu mbalimbali ambazo zinahusiana na ibada ya funga. Tumemaliza maana ya neno kitabu. Tunakuja katika neno husika as-siyam, kitabu siyam. Nalo pia lazima tulitolee maelezo. Nini unaposema funga? Unaposema funga unakusudia nini? Ndio akasema as-siyamu lughatan, funga katika istilahi ya watu wa lugha. Tunaposema lugha maana yake ya Kiarabu, wanasema masdaru swama yasumu, ni masdari ya neno swama yasumu, amefunga, anafunga. Wa maanahu, maana yake neno swama amsaka, amejizuilia. Wa minhu qawluhu ta'ala wahuzzi ilayki bijidhi nakhlatin tusaqit alayki rutaban janiya. Pale Mama Maryam alipokwenda baada ya kubeba ujauzito, akaenda katika shina la mtende akakaa, ikawa pale anahisi anachokihisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, tingisha hilo shina la mtende hilo, litingishie upande wako, na ukilitingisha tusaqit alayki rutaban janiya, basi mtende huo utakuangushia tende zilizokuwa nzuri na ambazo zimeiva vizuri kabisa. Halafu akaambiwa fakuli washrabi, ule wewe katika hizo tende na unywe, wakarri aina, na lipate kutulizana jicho lako au moyo wako.
Fa imma tarayinna min albashari ahada, na utakapomuona yoyote katika wanadamu, yani hapa nakusudiwa pale alipokuwa ni mjamzito na alipokuwa tayari amejifungua, akaambiwa utakapomuona yoyote katika wanadamu amekujia anataka kukuhoji na kukuuliza kulikoni, faquli, basi muambie hivi, sema umwambie, inni nadhartu lirrahmani sawma, hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kufunga. Falan ukallima lyauma insiya, kwa hivyo leo mimi sitazungumza na mtu yoyote. Sasa neno sauman hapa maana yake imsakan anil kalam. Hii ndio matumizi ya watu wa lugha. Unaposema saum ni kujizuilia. Kwa namna gani unaweza kujizuilia kusema, kujizuilia kwenda, kukaa, ukajizuilia katika hicho kitu. Sasa aliposema inni nadhartu lirrahmani sauma, kwamba mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, sauman, kufunga, maana yake kujizuilia na kusema. Maana yake kama Mungu anamwambia idha raaita ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sauman, ay imsaka anil kalam, nimejizuilia na kusema. Kwa hiyo kule kunyamaza kimya kunaitwa saumu. Sisi tumeelewana? Ni imsaki anil kalam, kujizungumzia na nini? Na maneno. Hayo ni matumizi ya islahi ya watu wa lugha wanavyolizungumzia neno as-sawm. Wa amma fi shar'i, ama katika istilahi ya kisheria, neno as-sawm maana yake fahuwa ta'abbudu lillahi subhanahu wa ta'ala, ni kile kitendo cha kumwabudu Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kutukuka, bil imsak, kwa kujizuilia. Kivipi? Biniyatin, kwa nia ambayo kujizuilia huko unajizuilia kwa makusudio ya anil akli washurb, kula na kunywa, waljimaa, na vivyo hivyo kujizuilia na kufanya tendo la ndoa. Una mke wako wa halali, midhali umeamka unafunga, iwe ya sunna ama ya faradhi, basi hutakiwi kumwingilia mkeo. Ni halali, ni mkeo, na maji uliokuwa nayo ni ya kwako, umeweka kwenye friji. Kadhalika chakula ni cha kwako, kimejaa nyumbani, lakini ikawa umejizuilia. Kujizuilia huko ni kwa nini? Kiibada. Wa ghairiha, na kujizuilia na vitu vingine, minal mufattirat, miongoni mwa vile vyenye kufunguza au vyenye kuharibu ibada ya funga ya mtu baada ya kufunga. Min tului alfajri thani, yani mtu ajizuilie kuanzia ile alfajiri ya pili ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua, tena biniyati siyami, kwa nia ya kufunga ama ya kujizuilia huko kula. Kwa hiyo tunaposema kitabu siyam, maana ya siyam au saum ni kile kitendo cha kujizuilia mtu kula, kunywa, jimaa na vinginevyo katika vile ambavyo vinavyomfungulisha mtu baada ya kuwa yuko kwenye saum. Lakini funga inaanzia muda gani? Kutoka pale tu alfajiri ya pili itakapokuwa imechomoza. Kuna alfajiri ya kwanza inaitwa ile ya uongo ile, unaweza ukaamka ukakuta kumeng'aa kabisa, baada ya muda giza. Ile isikudanganye, subiri ya pili ikitoka, hapo ndiyo weka nia yako. Lakini wanawachuoni, Mwenyezi Mungu awarehemu, wanasema kwamba katika hili neno fahuwa taabudu, Inapaswa sana watu wapate mazingatio hapa kwamba wanasema wayajibu tafattunu liilhaqi kalimati taabud fi taarif. Inapasa mtu aelewe, afahamu vizuri kabisa kitendo cha kuletwa hili neno ama kuambatanishwa hili neno la ibada katika ufafanuzi wa neno asiyam. Lianna kathira min alfuqahai, anasema mwana wa chuoni huyu ambaye ni Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, asema wengi katika mafukaha wanawachuoni wa kifikihi la yadhkurunaha, huwa hawataji ili neno fahuwa taabudu, bali yaquluna alimsaku anil mufattirat, kujizuilia tu na vitu vile vyenye kufunguza, min kadha ila kadha, kutoka alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Wa fi salati, na katika mambo ya swala, yakuluna, maana ya swala maana yake ni nini? Hiya aqwalu af'alu ma'luma, ni maneno na matendo maalum. Hasemi fahuwa taabudu lillahi ta'ala min af'alin wa aqwalin makhsusan au ma'luma. Asema ili neno lazima liwekwe kwa sababu kuna matendo mengine yanafanyika si ya ibada, kuna maneno mengine yanasema si ya ibada. Lazima anasema tutofautishe baina ya ibada na vitu vingine. Lakini akasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, walakin yambaghi an nazida kalimata ta'abbud, inatakikanwa tuongeze tuzidishe neno hili at-ta'abbudu, hatta la takuna mujarradu harakatin au mujarrad imsakin bal takunu ibada, mpaka isifikie neno hili kali linatamkwa yani kwa mujarradi tu wa haraka zile, kwa sababu swala ni vitendo, unasema unanyanyuka, au mujarradi wa kuzuilia, kujizuilia. Unaposema ibada maana yake ni kujizuilia. Ibada ya funga ni kujizuilia. Lazima useme ni ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa kujizuilia na kitu kadhaa kadhaa kadhaa. Hii ukisema tayari umeingia katika masala ya funga moja kwa moja. Kwa hiyo ukisema hivyo itakuwa tayari umeunganisha neno zima ama maelezo yote ama ibada yote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia hukmuhu, hukmu ya ibada ya funga. Nini hukumu ya ibada ya funga? Alwujubu binafsi wal ijma. Ibada ya funga ni wajibu, tena sio wajibu tu hivi hivi, bali ni wajibu kwa maelekezo ya Qur'ani, kwa maelekezo ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa maelekezo ya makubaliano ya wanawachuoni kwamba ibada ni wajibu kwa Muislamu. Ibada gani? Ibada ya funga, kwamba ni wajibu kwa kila muumini au Muislamu, lazima afunge. Kwa hivyo ibada ya funga ni wajibu, tena uwajibu wenyewe umepatikanwa kutoka katika Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kadhalika na makubaliano ya wanawachuoni. Ndani tunaenda sawa. Na tukija katika Qur'an kupata ulazima na uwajibu wa kufunga funga ya Ramadhani, ni aya iliyokuwepo ndani ya Suratul Bakara aya 183 mpaka 84 na kuendelea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun ayyaman ma'dudat. Hapa tunapata maelekezo na nasi inayotuelekeza kwamba funga ni jambo la wajibu, pale aliposema Mwenyezi Mungu, enyi mlioamini, Kwamba nyinyi mmefaradhishiwa ama mmewajibishiwa ama mmewajibishwa nyinyi juu yenu kufunga kama vile ambavyo walivyofaradhishiwa wale wa kufunga watu waliokuwa kabla yenu. Lengo ni nini? La'allakum tattakun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu Mungu akasema ayyama ma'dudati, na hii huko kufunga maana yake mfunge siku maalumu za kuhisabika, kuonyesha kwamba Ramadhani ina siku 29 mpaka 30, lakini ni siku zenye kuhisabika, siku maalum. Kisha aya zikaendelea, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhar. Hii ni dalili inayoonyesha uwajibu wa ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndiyo inayokusudiwa hapa, kwa sababu kuna aya inakuja, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, kwamba huko kufunga kwenyewe nilikuambiwa kufunga ni mfunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo ni dalili inaonyesha uwajibu na ulazima wa sisi kufunga funga ya Ramadhani, ndio tunaikusudia hapa. Tutakuja baadaye, baada ya Ramadhani tutazungumzia funga za sunna, lakini sisi tupo katika ibada ile ya wajibu ya kufunga, nayo si nyingine ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa hadithi aliyopokea Ibn Umar radhiallahu anhuma ani nabii sallallahu alaihi wasallama qal buniya alislam ala khamsi, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah wa iqami salati, tushasoma hiyo swala, wa itai zakati, tayari tushaisoma, wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa haji albait, na nguzo ya tano kwenda kuhiji Alkaaba kule Maka. Lakini nayo hii itafika ibada ya hija katika wakati wake. Leo tupo katika yani kuzungumzia funga ya Ramadhani ambayo ni nguzo ya nne katika zile nguzo tano. Kwa hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama inatufundisha uwajibu na ulazima sisi Waislamu itakapofika Ramadhani ama utakapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani tufunge, kwa sababu ibada ya funga ni ibada, ni nguzo katika nguzo zile tano za Uislamu. Kwa maana ibada ya funga daraja yake ina daraja ya moja ya nguzo za Uislamu na ni nguzo yenye umuhimu mkubwa kutokana na ule utukufu wake na daraja yake katika dini yetu ya Uislamu. Na ibada hii ya funga imefaradhishwa katika mwaka wa pili ijma'an, na haya ni makubaliano ya wanawachuoni. Mwaka wa pili wa Hijra ndipo ibada hii ilifaradhishwa. Tena tunaambiwa na wanawachuoni, fasama an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam 9 ramadhanati ijma'an. Katika maisha yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alifunga Ramadhani 9. Alizifunga Ramadhani 9. Na ibada yenyewe imewekwa ama imefaradhisha katika mwaka wa pili. Lakini hapa tuchukue faida moja Waislamu. Kabla ya Ramadhani ama hii Ramadhani imefaradhishwa katika muundo gani? Tujifunze hapa, kuna faida ama kuna faida au fawaid.
Anasema wanachuoni, waqad furidha siyamu ala thalathi marahilin, hii ibada ya funga hii imefaradhishwa katika marhala tatu. Alula, marhala ya kwanza, furidha siyamu Ashura. Ibada ya kwanza kabla ya Ramadhani iliyofaradhishwa ni ibada ile ya Ashura, funga ya Ashura, na ndiyo ambayo wakati ule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliamrisha watu wafunge kabla ya Ramadhani. Sasa kabla ya Ramadhani, Ashura ilikuwa ndio ibada ya wajibu wakati ule. Ukifika ule Muharram, kuanzia mwezi 10 ile ama mwezi 9 na mwezi 10 ndio Ashura, lazima watu walikuwa wafunge. Ikawa ni ibada inayofungwa. Marhala ya pili, furidha saumu Ramadhana ala takhyir baina siyami wal it'ami ay alfidya. Marhala ya pili, ibada ya funga ya Ramadhani ilifaradhishwa kwa khiari. Sawa, baada ya kuja Ramadhani Mungu akawa ameiwajibisha, lakini hakuiwajibisha kwamba lazima, ama watu walipewa khiari, ima mtu afunge au aamue kulisha chakula, kwa maana kutoa fidia ya kulisha nini? Kulisha chakula, kuwalisha maskini. Ikawa watu wanafunga kwa mtindo huo. Mtu anayejisikia mimi bana sifunge safari hii bwana, nitatoa chakula, awe anaumwa haumwi. Sawa. Hii ni marhala ya pili. Marhala ya kwanza ilikuwa ni ibada ya Ashura, ilikuwa ni wajibu, furidha siyamu Ashura. Fa amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bisiyamihi, hiyo Ashura. Marhala ya pili, hii Ramadhani yenyewe baada ya kufaradhishwa, tunaambiwa ilifaradhishwa, lakini ibada hii ya kufunga Ramadhani kwa khiari, baina siyami wal it'am ay alfidya, baina ya mtu akitaka afunge au aache kufunga alishe chakula watu, kwa maana atoe fidia ya kulisha chakula maskini. Ikawa watu wanafunga kwa utaratibu huo. Mtu ni mzima wala hana tatizo lolote, lakini kaa akijisikia tu mwaka huu sifungi, nitalisha chakula tu, na kweli hafungi na wala halaumii, kwa sababu ibada ilikuja katika mazingira hayo, kama inavyotuthibitishia Qur'an, wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Allah anawaambia na wale ambao wasioweza kufunga, sio kwamba wasioweza labda wanaumwa, aya hii ilileta khiari, wasioweza kufunga. Sasa wanaoumwa na wasioumwa wote wameingia katika hii aya. Asiyeweza kufunga awe ni mzima au mgonjwa, fidyatun ta'amu miskin, basi atoe fidia ya kumlisha maskini. Lakini Allah akasema faman tatawaa khairan, yule atakayejitolea kufanya wema, fahuwa khairun lahu, basi itakuwa ni kheri na bora kwake, kwa maana akazidisha mambo mengi ya kheri kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, pamoja na kuwa hafungi analisha, lakini akawa atajitolea kufanya wema zaidi ya kile anachokifanya kuwalisha wale maskini, basi itakuwa ni kheri vizuri. Lakini Allah akasema wa antasumu khairun lakum, lakini kufunga ni bora kwenu, in kuntum taalamun, ikiwa nyinyi mnajua. Kwa hiyo aya hii ikawa imewapa khiari watu, ikawa mtu akijisikia mwakani sifungi, natoa chakula tu, ana uwezo, ana kila kitu, anafanya hivyo.
Na hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuifaradhisha hii Ramadhani kwa khiari na watu ni katika ile atadarruju fi tashrii, yani kuyaleta mambo kidogo kidogo katika sheria. Uislamu bwana, namna ulivyo haukuletwa ili kuwafanyia watu waone uzito katika hii dini. Sasa ibada ya funga ilipoletwa, Mungu alitoa khiari kwa sababu ilikuwa watu bado hawajazoea kufunga. Sisi tumeelewana? Sasa Mungu akisema awalazimishe moja kwa moja, basi ingelikuwa ni mashaka kwao. Sasa ndio akaleta ile atadarruj, yani akatoa khiari, yani kuwafanya kwamba wazoee lile jambo kidogo kidogo. Na ndio maana akasema wa antasumu khairul lakum. Hii bado inamaanisha ni khiari, lakini kufunga ni kheri kwenu ikiwa mnajua kwamba faida na fadhila na umuhimu wa ibada ya funga.
Na furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu.